Sehemu iliyopita.
Huyu ni dada yako Sakina Bankuza.
Nini? Nini? Haiwezekani. Nilifumbua macho na kuitazama tena ile mifupa. Huyu sio Sakina. Haya ni mafuvu tu. Unasemaje huyu ni dada yangu Sakina? Nilianza kulia kwa sauti ya juu. Amir aliendelea kusisitiza.
Ni yeye. Sakina si alikuwa na rasta?
Kwa maana alizisokota nywele zake kama Rastafari. Ndiyo, nilimjibu. Amir alilifunua zaidi fuvu lile na kunionyesha mabaki ya nywele zilizokuwa zimeshaachana na kichwa. Zilikuwa ni rasta. Sasa niliamini kweli mabaki yale yalikuwa ni ya Sakina. Nililia, nikalia na kuomboleza. Hakuna aliyenibembeleza, walinitazama tu. Sakina, weda Sakina, wewe umeondoka, umeniachaje mimi mdogo wako? Umenisaliti dada, wewe ndiye mtetezi wangu, nitafia jela mwenzio. Niliendelea kuomboleza. Nilishindwa kujizuia na kuwafanya watu wote mle ndani watokwe na machozi. Amir aliwaambia wale askari magereza wanirudishe gerezani, angekuja kuonana na mie siku inayofuatia, kwa kuwa tusingeweza kuelewana katika hali niliyokuwa nayo. Siku iliyofuatia mapema, Amir alikuja pamoja na askari mwingine wa kike. Baada ya kuketi na kusalimiana, Amir alitoa picha ya mama na kunionyesha.
Sheri, unamtambua huyu?
Sikutaka kumjibu, nilitazama pembeni. Nilianza kulia nikiamini kabisa anataka kunipa taarifa nyingine mbaya ya kifo cha mama. Tafadhali Sheri, tunahitaji ushirikiano wako. Askari yule wa kike aliyejitambulisha kwa jina la Naomi aliniambia, kisha akaendelea. Sikiliza Sheri, kuongea kwako kunaweza kukusaidia wewe pia utoke gerezani, maana inaelekea kuna kitu kinaendelea kwa siri ndani ya familia yenu. Unazungumzia nini? Unazungumzia mimi kutoka gerezani wakati nimehukumiwa kifungo cha maisha? Niliuliza kwa mshangao.
Kuna kukata rufaa Sheri, na pengine ukashinda kesi. Sitaki kuamini umejikatia tamaa haraka hivyo,
alisema Amir. Nilitafakari kwa muda, nikafuta machozi, kisha nikawajibu, huyo ni mama yangu mzazi. Amir aliniuliza, Suzana Pierre Bankuza.
Anaitwa nani? Ni raia wa nchi hii?
Aliniuliza tena kwa udadisi. Hapana, ni mzaliwa wa Kongo, lakini ni raia wa Tanzania kwa kuwa aliomba uraia. Amir alifungua mkoba wake na kutoa picha nyingine.
Na huyu?
Huyo ni mjomba wangu, mdogo wake mama, anaitwa Solomon Pierre.
Anajishughulisha na nini?
Aliniuliza tena. Ni mwanamuziki katika bendi fulani maarufu hapa jijini. Sasa sijui mpaka sasa bado anaimba au vipi.
Nikikwambia huyu uliyesema ni mama yako si mama yako, utaamini?
Amir aliongea maneno ambayo sikumuelewa. Hapana, huyo ni mama yangu mzazi kabisa, Bi Bankuza.
Kwa sasa huyu mwanamke anajiita Nabii Betina, mama wa wajane. Amekuwa maarufu sana hapa jijini. Anasema ametoka Kongo, amekuja Tanzania kuhubiri neno la Mungu na kuwafariji wajane.
Maneno ya Amiri yalinifanya nicheke. Nilicheka sana nikiamini kabisa amemfananisha mama huyo na mama yangu. Sio kweli, hiyo ni picha ya mama yangu, na sijawahi kumwona mama akienda kanisani hata siku moja. Kwanza alikuwa ni mlevi kupindukia. Amir alisema.
Najua huwezi kuamini hata kidogo. Na huyu uliyesema ni mjomba wako sasa ni mmiliki wa mali zote za baba yako. Anajiita Bankuza Junior.
Maneno ya Amir yalinichanganya kabisa. Sikuelewa iweje mama ajiite nabii na amwachie mali zote mdogo wake, na kwa nini asijiite jina lake hadi ajiite Betina? Kitendawili kingine kilikuwa ni Sakina ambaye waliniambia mifupa yake ilikutwa ndani ya gunia lililofukiwa mahali ambapo palikuwa nyumba yetu, na wakati huo ilikuwa imeshauzwa na kuwa shule ya sekondari. Kwa hali ilivyokuwa ikionekana dhahiri, kuna mtu alimuua Sakina na kumfukia pale pale nyumbani. Amir na askari mwenzie waliondoka na kuniachia neno moja tu:
tunafuatilia.
Kuanzia siku hiyo, Kauli hiyo ilinikaa kichwani mwangu na kujirudia rudia, japo miezi ilizidi kwenda, lakini sikujali. Nilijipa moyo kama kwa miaka 2 waliweza kufuatilia hadi wakagundua ni wapi alikuwepo Sakina, wasingeshindwa kumpata mama au Nabii Betina kama wenyewe walivyosema. Miezi 6 baadaye nilipokuwa shambani nikifanya majukumu yangu pamoja na wafungwa wengine, askari magereza alinifuata akanambia Bibi Jela alikuwa akiniita. Bibi Jela ni jina la mzaha alilokuwa akiitwa askari kiongozi wa askari na wafungwa wote pale gerezani. Moja kwa moja niliongozana naye hadi ofisini kwa Bibi Jela. Nilipoingia tu macho yangu yalikutana uso kwa uso na Afande Naomi aliyekuwa akifuatilia chanzo cha kifo cha Sakina pamoja na Amir. Hawakupoteza muda, Bibi Jela aliita askari wengine wawili wakaongozana nami pamoja na Afande Naomi, tukapanda basi la magereza hadi mahakamani. Nilipokuwa nikiteremka kutoka ndani ya basi, niliweza kumuona mama yangu ambaye naye alikuwa akiteremshwa kutoka katika gari nyingine ya polisi. Alikuwa amefungwa pingu mikononi mwake. Nilijaribu kumuita mama, lakini hakunitazama. Alikuwa kama asiyenifahamu hivi. Nje ya jengo la mahakama kulikuwa na kundi kubwa la wanawake waliovalia tisheti nyeupe zilizokuwa na picha ya mama, na chini ya picha hiyo kuliandikwa maneno yaliyosomeka Nabii Betina, mama wa wajane. Wanawake hao walipomwona mama akishushwa, wengi wao walimlilia. Ndani ya ukumbi wa mahakama pia kulikuwa na waumini wake wengi sana. Mpaka hapo niliamini dhahiri mwanamke yule hakuwa mama yangu, bali alifanana naye tu. Nilijipa imani kuwa duniani wawili wawili. Mama alipandishwa kizimbani kama mtuhumiwa.
Asante kwa kusikiliza hadithi ya Siwezi Kuua. Hadithi hii imeandikwa na kusimuliwa na Nunuwmikengesi na kuletwa kwako na Swahili Short Stories. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na sehemu ijayo.